Kawaida raundi ya kwanza huwa tunajumuisha wale wahusika wote ambao waliokuwepo katika zile nani, yani katika walioleta nyimbo zao katika blog ya Zenji255. So kwa raundi ya pili, kwa raundi ya kwanza huwa tunawapa wao wenyewe nafasi ya kuweza kujipigia debe na kuweza kuwashajiisha mashabiki zao waweze kupata kupigiwa kura katika kila kipengele wao walizoingia. So kwa raundi ya kwanza imeanza toka tarehe 4 Januari na inaisha tarehe 31. Yaani kwamba ile ikiingia tarehe 1 tu kwamba ni hapo kura zote tunafunga na tunaanza kutaja matokeo, ambapo kwa ambao walioingia raundi ya pili, ambapo raundi ya pili huwa tunachukua wanani watano tu, washiriki watano, ambapo katika hiyo raundi ya pili ndio tunaenda kutafuta mshindi wa tuzo katika kila kipengele za Zenji255.com. Kwa kawaida hii haina judges. Yaani unajua ni vizuri kwamba tuwape nao mashabiki, tuwaambie, yani tujue na wao nani walikuwa wanampenda kwa muda wa mwaka mzima. Ushaona? Sasa mimi nikisema ni kama mimi nikae au nichague watu majudges tukae tufanye hiyo issue, inakuwa ni kwamba sisi yani kama tumefanya kitu cha upendeleo. Kwa hiyo wakati watu wenyewe wanataka kuwa, yani wana shauku ya kutaka kujua yani mtu wao au mtu gani ambaye alifanya vizuri. So kwa raundi ya pili pia kutakuwa na kupiga kura, lakini raundi ya pili haitokuwa kwa muda mrefu, kwa sababu kama hii raundi ya kwanza lazima iende kwa muda wa mwezi mzima, kwa sababu ya selection zipo nyingi sana ambazo zilizoingia katika kila kipengele. Kwa hiyo kwa raundi ya pili itakuwa muda mfupi tu, ambapo itaanza kuanzia tarehe 3 ama 4 mpaka tarehe 25 ama 6. Yani itakuwa humo humo, kwa sababu ndo tunajaribu kuangalia, lakini uhakika sasa ni tarehe 3, tarehe 4 mwezi wa pili na mpaka tarehe 25 mwezi wa pili tutakuwa tayari tuna uhakika ni kwamba tushapata mshindi wetu, na ambapo tarehe 1 Machi tuna mkabidhi mshindi zawadi yake.
Kipengele cha mwanamuziki bora wa kike kina watu wachache mno, watu watano. Mnafanyaje raundi ya pili wakati katika kila sehemu patafikia watu watano?
Kawaida ni hata sio mwaka huu, hata mwaka jana tulifanya hivyo, ambapo katika upande wa wanawake tulipata, sio upande wa wanawake tu, hata upande wa wanaume pia kuna kipengele kimoja ambacho kilikuwa ni ilikuwa grupu bora, zilikuwepo grupu 5, na mwaka huu tumepata wanawake 5. Na katika kila kawaida ni huwa tunachukua, yani kama raundi ya kwanza ikishapita katika watu watano tunachukua watu watatu, wawili tunawatoa afu tunawaweka watatu katika kila ile raundi. Sasa kwa hiyo yani kwa upande wa wanawake kama hao wapo watano, tunawachukua tunawatoa wawili tunawaweka watatu, kwa sababu kawaida lazima iwe hivyo. Na mwaka jana tulifanya hivyo hivyo pia, kwa sababu kama mwaka jana kulikuwa hamna mwamko mkubwa wa kusema ni kwamba ile kupiga kura na nini na process zote ulikuwa hamna mwamko mkubwa, lakini kwa mwaka huu nashukuru kwamba mwamko umekuwa mkubwa sana tena sana, kwa sababu kutoka ni viewers 11,000 kama hivi, na cha kushangaza mwaka huu yani wameongezeka watu 9,000 katika viewers 11,000. Kwa hiyo yani kwamba kwa siku napata yani viewers 20,000 katika blog. So ni wengi wao sasa hivi wanajipigia promo, yani wameuona ule umuhimu wa hichi kitu, na ni jambo ambalo yani la kumshukuru sana Mungu yani juu ya hili jambo, kwa sababu mimi mwenyewe ndoto zangu yani kwamba nianzishe niweze kuwasaidia watu wengine, na nashukuru kwamba yani watu wameuona ule msaada wangu na wao wenyewe pia wananipa support kubwa sana juu ya hilo. Yani nafurahi sana juu ya hilo yani.
Watu mwaka jana kutokana na mwamko na uitikiaji au kutokuelewa, tuzo zikapewa majina, zikaitwa za Kikwajuni, zikaitwa za wapi, eh? Najua sio jambo ambalo labda mlilipokea, labda unaweza ukapata fursa hii sasa kuwaeleza watu ile misingi hasa ambayo inatizamwa bila kujali eneo wala ustaa au ukubwa wa mwanamuziki wa mtu. Maana kulikuwa kuna mtu, fulani bonge moja la star, mbona akachukua fulani?
Yeah. Kweli. Kweli. Ninachoweza kusema kwamba mimi sijaangalia ni kwamba ile msanii gani kafanya vizuri kwenye redio ama TV. Kwanza ni hilo niseme. Alafu vile vile kwamba Kusema swala la kumpendelea mtu fulani au la kumfanyia kitu mtu fulani, mimi hilo jambo yani sijalifanya, kwa sababu mimi mwenyewe naufahamu mziki wa Zanzibar au mziki wenyewe kihusika zaidi, naufahamu vizuri na naelewa yani kwamba matatizo yaliokuwepo. Sasa kwa mimi yani kiukweli yani kwa mwaka jana ilivyokuwa ni watu wenyewe ambao walopiga kura. Shaona, na watu wenyewe ndio wasanii wenyewe ambao walojipigia debe kwa watu wao. Na vile vile yani ni kwamba kwa kila ambaye aliyechaguliwa amestahiki kupata ile kitu, kwa sababu yeye mwenyewe yani alionyesha ule juhudi zake za nani. Sasa kusema ni kwamba hiyo malalamiko hayo kiukweli yani mimi naweza kusema ni kwamba sawa, mimi mwenyewe ni mzaliwa Kikwajuni na nimekulia Kikwajuni na nilifanya mambo yangu mengi sana Kikwajuni. Kwa nini Rico hajastahiki na mimi mwenyewe nafanya naye kazi studio, nafanya naye kwenye live band, nafanya naye kwenye nini? Kwa nini mimi nilimwacha? Kwa sababu yeye mwenyewe pia alijitahidi kufanya jitihada za kujipigia kura na nini, lakini kura zake hazikutosha kuenda ile sehemu ya pili. Ushaona? Na ni kweli yani ni legend na anafanya vizuri Zanzibar, lakini yani kwamba jitihada zako mwenyewe ndo ambazo zinazoweza kukuvusha ukaingia sehemu ya pili na uwezo na vile vile ukaweza kushinda. Sasa mimi naweza kusema ni kwamba hilo jambo wao ndo sawa, kila mtu anajua yani kwamba hizo zote mimi nazichukua ni changamoto kiukweli, yani nazichukua ni changamoto na nafurahi sana ni kwamba hivyo unavyozungumzia na mimi najiproud kwamba da, kumbe kweli hichi kitu kiliwafikia watu na kweli yani kimewafanya watu yani watu wameumia kiasi fulani. Yani kwamba hiyo kwangu mimi yani ni changamoto. Kwa hiyo nashukuru yani kwa hizo changamoto na na uhakika kwamba nitaziepuka na inshallah ipo siku yani nitakuja kuonekana kwamba zile changamoto zitakuja kuwa faida kwangu mimi yani.